Wa umuthi
Tunalo tumaini kwa Bwana ya kwamba Bwana ametupa tena mamlaka, zile funguo tuko nazo.
twina wikwatyo nthini wa Mwĩai kana Mwĩai no tu athimite ingi na no tunengete mpunguo na twinasio.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata iwe Yesu, hata iwe Yesu.
Praise the Lord. Ya kwamba Mungu anataka kile ambacho alikiweka ndani yako,
Kana Ngai enda kila wekiie nthini waku,
mpango wake ukaweze kutimia, si vile ambavyo mwanadamu anaangalia, si vile ambavyo tunaona kwa macho haya, lakini Bwana kile ambacho anakiangalia ya kwamba ni ule mpango.
mupango wake ukatonye kwiania, ti undu mundu ukusisya, ti undu mundu ukusisya kwa metho lakini kila Ngai wena
Je, mpango wa Mungu kwake wewe kukuweka mahali hapa Lita ilikuwa ni mbona kile ambacho kilikuwa na kiweze kuwa katika Alita hakiko?
mupango wa Ngai kwaku, mupango wa Ngai kukwia valita niwiva? Ni kana kila Ngai wapangite kwa Lita kithe,
Ni kwa sababu shetani alikupokonya,
na nicho Satani wauvenie,
ndiposa unakaa jinsi ulivyo, na hata ndiposa Lita inakaa jinsi ilivyo.
na nicho kitumi uiye undu uiye, na nicho kitumi Lita uiye undu uiye,
Ni kwa sababu kile ambacho ule mpango wa Mungu uliondolewa.
na nicho kitumi mupango wa Ngai wavetiwe.
So tumekuja kutangaza kile ambacho alikuwa ameiba, kile ambacho alikuwa ameiba, ili kikaweze kurudi.
Tukie kutangaza kila choyiwe, kila choyiwe
Ni kwa sababu ndio mpango wa Bwana,
kikatonye kusyoka. Ni kwondu wa mupango wa Ngai museo,
ni kwa sababu ni mpango mkuu wa Bwana ya kwamba kile ambacho alikiweka
na ni kwondu wa mupango munene wa Ngai kila wekiie nthini waku
kikaweze kurudi.
kikatonye usyoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata iwe Yesu, hata iwe Yesu.
Praise the Lord. So mahali popote unaposikia sauti ya kwamba Mungu ametumana kwako,
Pandu vonthe weew'a Ngai atumanite kwondu waku,
Mungu ametumana kwako
Ngai atumanite kwaku,
ili kile ambacho kiko, na unapojiona mahali popote, jua ya kwamba kuna kusudi la Mungu.
ila kila kivona weyithila pandu vonthe waile kuelewa pei mupango wa Ngai.
Kama unakaa Lita
Ketha wikala Lita,
na ama kama unakaa mahali popote unapokaa,
ketha wikala vandu ponthe vala withaa,
jua ya kwamba Mungu alikuweka pale kwa sababu kikadhihirika mahali hapa.
na kila wekiie nthini waku no nginya kyoneke.
Kama unaweza kufungua biashara na ikakufa, bado hakijadhihirika.
Ketha nutonya uvingua biashara na yikwa bado kiinaoneka.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata iwe Yesu, hata iwe Yesu.
Praise the Lord. So siku ya leo Mungu yuko na mpango mkubwa.
Muthenyani wa umuthi Ngai ena mupango museo,
Mungu yuko na mpango mkubwa juu ya Lita.
Ngai ena mupango museo kwondu wa Lita,
Mungu yuko na mpango mkubwa juu ya maisha yako, ndiposa ametumana.
Ngai ena mupango museo kwondu wa Lita, na nicho kitumi utumanie.
Tunapoangalia katika kitabu cha Waamuzi
Tuisisya ivuku ya
mlango wa 6 mstari wa 12,
Waamuzi, Judges chapter
chapter 6 verse 12.
6 verse 12, very fast. Soma haraka haraka. Waamuzi 6 mstari wa 12. Waamuzi 6 mstari wa 12. Waamuzi 6 mstari wa 12. Waamuzi 6 mstari wa 12 nitasoma. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo hayo yote yametupata?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Malaika wa Bwana akamtokea Gideoni
Malaika amumilela Gideoni
wakati ambapo taifa la Israeli lilikuwa mikononi mwa Midiani,
ibinda yila mbai ya Israeli yaiungua Midiani,
wakiwa wakitumishwa,
maithinwa
wakifanyishwa kazi, ni kwa sababu walikuwa mikononi mwa Midiani.
maikunithwa wia ni kwondu wa kwithwa mai ungu wa Midiani,
Naye Mungu akatuma malaika wake
na Ngai atuma mulaika wake
kwa Gideoni.
kwa Gideoni.
Gideoni akiwa amekaa katika ule mti ambao unaitwa mwaloni, akipepeta ngano.
Gideoni evu aithunguthia ngano.
Malaika wa Bwana akamtokea
Malaika wa Mwĩai aumĩla
akamwambia, e shujaa.
amwĩa we ngũmbaũ.
Gideoni kwake ilikuwa ni kama muujiza ya kwamba kuona yeye malaika anamwita shujaa wakati wako mikononi mwa maadui.
Gideon kwake no tawaĩ ũsenyo. Aiona mũlaika aimwĩta ngũmbaũ na me ungu wa ũkombo.
Ndiposa anajiana na Mungu, anamwambia kama mimi ni shujaa, mbona haya yote yatupate?
Na Gideon amwĩa ketha nye nĩ ngũmbaũ, mbona maũndũ andi maona maiveana ata?
Bwana Yesu asifiwe.
Hata iwe Yesu
Hakuelewa kila ambacho kiko ndani yake. Yeye alijitazama jinsi alivyo, akiangalia jinsi alivyo katika mikono ya,
ndaelewa kĩla kyaĩ nthĩnĩ wake. Eyona o ũndũ wailyĩ na me ungu wa moko ma Midiani,
lakini hakujua kile ambacho kiko ndani yake, ya kwamba yeye ni shujaa na kupitia kwa yeye taifa likaweze kukombolewa.
na ndaamanya kĩla kĩ nthĩnĩ wake, kana we nĩ ngũmbaũ, na kwĩsĩla kwake mbaĩ yoo ĩkathaw'a.
Kupitia kwa Gideoni waliokuwa katika mikono ya maadui,
Kupitia kwa Gideon, kwĩsĩla Gideon me ungu wa amaitha,
ni kwa sababu adui ameiba, hata kuwaiba wao nao pia anawatumisha,
nĩ kwondũ wa kwĩthwa maĩ yoye na nĩ matũmĩawa naĩ,
wanatumika katika mikono ya maadui, wakati ni taifa la Mungu, wakati ni watu wa Mungu, lakini bado hawajatambua ya kwamba kile ambacho kiko ndani yao ni kikuu, ya kwamba ni wakuu mbele za Bwana.
matũmĩawa naĩ me ungu wa amaitha, na me mbaĩ me andũ ma Ngai, lakini mayamanya kĩla kyaĩ nthĩnĩ woo nĩ kĩnene kana maĩ anene mbee wa Mwĩai.
Mpaka malaika anatumana kwao, anamwambia e shujaa, e shujaa.
Lakini mũlaika atũmwa kwoo we ngũmbaũ,
Kwake shujaa linatamka ni kama miujiza,
ayĩtwa ngũmbaũ, yaani ona ta kyama.
ya kwamba kupitia kwake taifa likakomboka.
Kwĩsĩla kwake mbaĩ yonthe ĩkathaw'a.
Ninasema nini? Kupitia kwako wewe uliye hapa,
Kwĩsĩla kwaku we wĩvaa
Lita inakutegemea,
Lita ĩkwĩtegemeete we,
na ni lazima ukaelewe ya kwamba ndani yako kuna Mungu, na utaelewa wakati utakaposikia sauti ya Mungu,
na ni lazima welewe nthĩnĩ waku ve Ngai, na uwe umanye kana wona wewe wasya wa Ngai, wona waelewa wasya wa Ngai, ukaelewa kumbe Ngai nũmbĩsĩ.
utakaposikia sauti ya Mungu ya kwamba kumbe mimi Mungu ananiita. Bwana Yesu asifiwe.
Hata yo Yesu, hata yo Yesu, hata yo Yesu.
Praise the Lord. Praise the Lord. Ya kwamba ni mpaka
No lazima umwitikile, lazima umwitikile Yesu
ukampokee Kristo ili ukaweze kutenda mambo makuu,
ni kana ukatonya kwika maundu manene,
ukaweza kutenda mambo makuu.
ni kana ukatonya kwika maundu manene.
Ni kwa sababu nguvu zilizo ndani yako hauwezi jitambua ya kwamba uko na nguvu, ni mpaka ukaweze kuelewa ya kwamba ndani yangu kuna nguvu.
Ni kwondu wa kwitha vinya wi nthini waku. Ni lazima uelewe nthini waku ve vinya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata yo Yesu, hata yo Yesu.
Praise the Lord. Haijalishi umesoma kiasi gani, haijalishi wewe ni tajiri kiasi gani, lakini kama bado mikononi mwa shetani unatumika.
Ona ndi ujalisha kana utesetwe vinene ata, ndi ujalisha we ni muthwi kiasi kiva, lakini ketha wi mokoni ma Satani nutumiawa i Satani.
Kama bado ungali mikononi mwa shetani unatumika.
Ketha bado wi ungu wa Satani utumiawa ni Satani.
Taifa la Israeli lilikuwa ni taifa la Mungu, lakini lilikuwa mikononi mwa Midiani ambao ni maadui.
Mbaĩ ya Israeli yaĩ mbaĩ ya Ngai, lakini maĩ ungu wa Satani, maĩ ungu wa moko ma amaitha.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata yo Yesu, hata yo Yesu.
Praise the Lord. Unapoangalia katika kitabu cha Yohana unampata mtu aliyekuwa anaitwa Nikodemo.
Wasisya ivukuni ya Yohana ukona mundu wetawa Nikodemu.
Nikodemo alikuwa ni msomi,
Nikodemu aĩ mundu wa musomi wa masomo maingi,
alikuwa amesoma vizuri na alikuwa ni mtu mkubwa katika ile taifa, lakini bado hakuelewa ya kwamba kumbe kuna mambo unapompokea Kristo yanatendeka.
ni wasomete nesa, ni waĩ munene nthĩnĩ wa nthĩ ĩsu, lakini ndaelewa kumbe kwĩ maũndũ wa mũthokye Yesu ũkwata.
Ndiposa alipoona Yesu Kristo akitenda miujiza
Nĩvo kĩtumi wona Yesu akĩka syama amwendea na amũkũlya
akamwendea na akamuuliza, bila shaka wewe ni mtu wa Mungu na Mungu anakaa ndani yako,
na amwĩa nĩ lasima wĩ mũndũ wa Ngai na Ngai ekala nthĩnĩ waku.
kwa maana mambo haya hakuyatenda isipokuwa yu pamoja naye.
Nũndũ wa kwĩthwa maũndũ ala wĩkaa vai mũndũ ũtonya ũmeka Ngai ate vamwe naku.
Unaweza kuwa Wewe ni mtu mkubwa, hata ikawa watu wa eneo wanakujua vizuri sana ya kwamba uko na pesa nyingi, wewe ni tajiri, lakini pasipo Kristo ni bure.
No withe wi mundu munene na wina mbesa mbingi, lakini patena Yesu no mana.
Bado zile mali zako ziko mikononi mwa shetani, zile unazoziona sizo, kwa sababu mpango wa Mungu ni mkubwa juu ya maisha yako.
Mali syaku, mali yaku yĩ nthĩnĩ wa mali yaku undu umiona tiw'o. Kwondu wa kwitha mupango wa Ngai ni munene kwa thayu waku.
Mpango wa Mungu anakuwazia mambo mema, na ni lazima ukaweze kujitambua na kuelewa ya kwamba bila Kristo mimi si kitu.
Mupango wa Ngai, mupango wa Ngai, mupango wa Ngai kwendea useo na utena Yesu ndwi kindu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata yo Yesu, hata yo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. So mahali ulipo, unaposikia sauti ya Mungu,
Palawe wewa wasya wa Ngai,
jua ya kwamba
manya kana
Mungu ana haja na wewe, anataka kile ambacho alikiweka.
Ngai ena mupango kwaku.
Ndiposa alituma mwana wake wa pekee ili akaweze kukomboa.
Nicho kitumi watumie Yesu ni kana atonye kutangia.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata iwe Yesu, hata iwe Yesu, hata iwe Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ikafikie mahali ya kwamba ukakasirika na maisha unayoyaishi.
Lazima ufike pandu uthatie maisha ala ukwikala.
Ni lazima ifikie mahali ukakasirikia hata hali ambazo unazipitia,
No lazima uvike pandu uthatie maundu ala uvitilani kana Ngai eyikithie.
ili Mungu akapata kujidhihirisha. Mungu hafanyi mambo yake mpaka utakapomhusisha.
Ngai ndeka maundu utamunengete mwanya.
Hawezi kufanya chochote pasipo kuhusishwa,
Ngai ndatonya kwika undu utamunengete mwanya, na no lazima umunenge mwanya
na ni lazima ukamhusishe, kama vile ambavyo tunamtangaza siku ya leo mahali hapa, ili akaweza kujidhihirisha.
no otondu tukwika muthenya wa ni kana eyikithie.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata iwe Yesu, hata iwe Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa siku ya leo Mungu bado ananena, na sauti ya Mungu bado inanena, na inanena hata kwa mahali hapa ya kwamba Mungu si mapenzi yake watu wasiendelee mahali hapa, kwa sababu anataka watu wakaweze kuendelea.
Nivo kitumi cha muthenya wa umuthi Yesu Ngai ono kunena bado ona no kunena umuthi tinga ti mubango wa Ngai andu maikaende. Gitumi chake enda andu maende.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata iwe Yesu, hata iwe Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Acha unaposikia sauti,
Wikiwa wasio
ningependa ukaweze kumpokea Kristo.
nenda umuthauche Yesu
Ni kwa sababu Mungu yuko na makusudi makubwa, yuko na makusudi makubwa.
wondo wa kwithwa Ngai ana mubango pandu va Ngai ana mubango munene.
Usijidharau jinsi ulivyo, usijione jinsi ulivyo.
Ndukeyone undu uilie, ndukeyone undu uilie.
Kuna mambo mengi Mungu anakuwazia, na ni lazima ukampokee ili akakufanye kuwa mwana.
Ve maundu maingi Ngai ni lazima umwose ni kana ethwe Mwiai.
Wewe ni mwenye nguvu na uko na nguvu mbele za Bwana.
We wi mundu wi vinya na wina vinya mbee wa Ngai.
Gideon alipoitwa shujaa
Gideon ila weetiwe
akashangaa, unaniita shujaa wakati tuko mikononi?
ni waseng'ie, mbona wimbita ngumba na nitwovetwe?
Waniita shujaa wakati tunatumishwa na Midiani?
Wimbita ngumba na twitumiwa naĩ ni Amidiani?
Ni kwa sababu Mungu haangalii jinsi unavyoangalia.
Kwondu wa kwitha Ngai ndasiasya undu usiasya we.
Naweza kuwa ni mtoto lakini bado najiona kwamba wewe ni mtoto, lakini Mungu ndani kuna mbegu.
No withe kana no yiyona wi kana, lakini Ngai ena mbeu yake, mbeu ya unene.
Mbegu hii ni mbegu ya ukuu. Ni lazima ukaitambua ya kwamba niko na mbegu ya ukuu, na mbegu hii ni lazima ikachipuke, watu wakaitambua ya kwamba ni mbegu ya Mungu.
Ni lazima uelewe kana wina mbeu ya unene, na mbeu ino lazima yukile, na mbeu ino lazima uelewe ni mbeu ya Ngai. Shakata
Mbegu ambayo Mungu aliweka ni mbegu kuu,
mbeu ila Ngai wekie nthini waku ni mbeu nene.
si vile wewe uko. Huo sio mpango wa Mungu.
Undu uile tiwo mpango wa Ngai.
Mpango wa Mungu ni mkuu juu ya maisha yako.
Mpango wa Ngai ni munene kwa thayu waku.
So ni lazima ukaelewa ya kwamba niko na mbegu kuu, na hii mbegu ni lazima ikaweze kuchipuka.
Ni lazima uelewe wina mbeu nene, na mbeu isu no nginya imee.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata iwe Yesu, hata iwe Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Situsimame.
Tukile, tukile. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata iwe Yesu.
Basi unaweza kuchukua tu nafasi chache, dakika chache, ukaweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake,
Oso kavinda kanini utunge Ngai muvea
kwa Ajili ya
Ĩũlũ wa.